Na mabwana. Basi tayari mkuu wa gwaride ameweza kupeana amri ya wanajeshi hawa kuondoka uwanjani ili kuweza kujiunga na wenzao, kujiunga kwenye shughuli mbalimbali za ulinzi wa taifa. Mheshimiwa Rais, wanaondoka uwanjani hivi sasa baada ya kukamilisha gwaride la kufana siku ya leo wakiongozwa na mkuu wa gwaride Luteni Kanali Peter Obare. Divisheni ya kwanza jeshi letu la wanahewa iko chini yake Meja Mark Asakania Muliro. Afisa aliyetwikwa jukumu la kuibeba bendera iliyo fahari ya kikosi ni Luteni Mwaura Kimani. Parade RSM Warrant Officer 1 Jimmy Muthoka. Kikundi cha pili jeshi letu la wanahewa kiko chini yake Captain Francis Opondo. Kikundi cha tatu jeshi letu la nchi kavu kikosi cha 17 kiko chini yake Meja Joseph Kamaret. Kikundi cha nne jeshi letu la wanamaji kiko chini yake Meja Angatia Mulunda. Parade Adjutant ni Captain Valerie Otieno, mweka alama wa jeshi letu la wanahewa. Mheshimiwa Rais, linafuata hivi sasa gwaride la vikosi vyote vya usalama, na kwa mengi nitampisha mwenzangu Koplo Julius Titi Jefwa aweze kuendelea.
Mheshimiwa Rais, linafuata hivi sasa ni gwaride la vikundi la vikosi mbalimbali vya usalama ikiongozwa na jeshi letu la nchi kavu Kahawa Garrison A Company, wakiwa chini yake Major Jackson Muthagia, Company CSM, afisa mteule la pili Gilbert Okring. Kikundi cha kwanza chini yake Luteni Bernard Kosgei katika magwanda yao mazito ya vita. Kikundi cha pili chini yake Luteni Muli Mukuni. Kikundi cha tatu chini yake Luteni Roy Otieno Muga. Wanafuata hivi sasa ni B Company CSM, afisa mteule daraja la pili Elijah Lewis. Kikundi cha nne chini yake Luteni Emmanuel Juma. Kikundi cha tano chini yake Luteni Michael Kondo. Kikundi cha sita chini yake Luteni Asha Uka. Mheshimiwa Rais, wanafuata hivi sasa ni Polisi wa Taifa, Kenya Police Service, chini yake Superintendent Mohamed Wakio akisaidiana na Chief Inspector Wilford Barasa. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Freemason Mata.
Kikundi cha pili, kikundi cha kinadada wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe, chini yake Chief Inspector Mary Mwanja akisaidiana na Inspector Ann Ikoni. Wanafuata hivi sasa ni GSU wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe, chini yake Chief Inspector Obadi Akili akisaidiana na Inspector Bismarck Mutunga. Wakifuatwa vilevile na GSU katika magwanda yao mazito ya kikazi, chini yake Inspector Vincent Maru. Mheshimiwa Rais, kinafuata hivi sasa ni kikosi spesheli kinachotumia majiwa almaarufu kama Kenya Squad, chini yake Chief Inspector Robert Ndegwa akisaidiana na Inspector Felix Witunya. Mheshimiwa Rais, wanafuata hivi sasa ni Administration Police Service wakiwa katika mavazi yao mbalimbali, chini yake Superintendent David Muyei akisaidiana na Chief Inspector Geoffrey Kiboi. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Charles Mutembei. Kikundi cha pili, askari wanaopambana na wezi wa mifugo almaarufu kama Anti-Stock Theft, chini yake Inspector Binti Kembuche. Wanafuata hivi sasa ni askari wa kupambana na majanga pale yanapochipuka, chini yake Inspector Kennedy Mwate. Wanafuata hivi sasa ni askari wa kulinda mipaka almaarufu kama Border Police Unit, chini yake Inspector Kevin Walukana Njani. Kinafuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni kikosi spesheli kinachotumia farasi, ikiwa hii leo ni mara ya kwanza kabisa kikosi hiki kuweza kushiriki katika gwaride la kitaifa, wakiwa chini yake Inspector Kevin Koye. Wanafuata ni askari wa kuchunga fuo zetu za bahari pamoja na maziwa yetu ya ndani almaarufu kama Kenya Coast Guard Service, chini yake Sub Lieutenant Janet Wambui. Mheshimiwa Rais, wanafuata hivi sasa ni askari wa kulinda magereza chini yake Superintendent Wycliffe Jalango akisaidiana na Chief Inspector Fred Mushira. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector James Musieno. Kinafuata kikundi cha kinadada chini yake Chief Inspector Zaitun Yusuf, chini yake Inspector Nixon Onyango. Wanafuata hivi sasa ni askari wa kulinda mbuga zetu za wanyama chini yake Warden 2 Anthony Otieno akisaidiana na Assistant Warden 1 Jennifer Putonoi. Wanafuata ni askari wa kulinda misitu wakiwa chini yake Superintendent Njoroge Mugo akisaidiana na Chief Inspector Grace Mudhike pamoja na Inspector Clinton Osiemo katika magwanda yao mazito ya kikazi. Mheshimiwa Rais, wanafuata hivi sasa ni vijana wa huduma kwa taifa almaarufu kama NYS, chini yake Superintendent Philip Kemboi akisaidiana na Chief Inspector Fiona Muganda. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector James Mwaniki wakiwa katika mavazi yao mbalimbali siku ya leo. Kikundi cha pili, kikundi cha kinadada, chini yake Assistant Superintendent Caroline Karimi akisaidiana na Chief Inspector Cicely Njeru. Kikundi cha tatu kikiwa chini yake Inspector Daniel Muli katika magwanda yao mazito ya kikazi. Kikundi cha nne, kikundi cha kinadada, kipo chini yake Inspector Lilian Makena. Mheshimiwa Rais, kwa kutufungia gwaride la vikundi siku ya leo, ni askari wa gatuzi la Kitui wakiwa chini yake Superintendent Josephat Mutemi akishirikiana na Inspector Sami Ngondi. Kikundi cha pili, kikundi cha kinadada, chini yake Chief Inspector Penina Kyalo wakiwa katika mavazi ya rasmi ya sherehe. Tuwapongeze kwa makofi askari hawa wa gatuzi la Kitui kwa kazi yao wanayozidi kuifanya. Mweka alama jeshi letu la wanaanga.
Mheshimiwa Rais, wanaondoka hivi sasa wana KDF Band wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa muziki Kanali Cyrus Njagi, na leo uwanjani amekuwa mkurugenzi wa muziki Meja Peter Kimeu, Senior Drum Major Warrant Officer 1 Raphael Kibisu akishirikiana na Warrant Officer 2 Daniel Chelakol wa jeshi letu la nchi kavu, Sergeant Mwai Gatama wa jeshi letu la wanahewa pamoja na Sergeant Moses Lemashon wa jeshi letu la nchi kavu.
Basi Mheshimiwa Rais, naomba tuweze kuelekeza macho yetu upande wa kushoto. Ni ndege aina ya C-27J Spartan, ikiwa ni ndege nzito ya kuweza kuwasafirisha makundi makubwa pamoja na zana nzito za kijeshi. Ndege hii imeweza kutumika katika majukumu mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kama juzi tuliweza kushuhudia ndege hii ikiweza kuusafirisha mwili wa shujaa Baba Raila Amolo Odinga kutoka Nairobi hadi Kisumu. Tumpe makofi rubani huyo ambaye aliweza kufanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba shughuli hiyo imeweza kufanikishwa. Basi Mheshimiwa Rais, kikundi cha pili ambacho kitafuata hivi sasa ni ndege zetu za kivita, ndege aina ya Tiger F5 ambazo kawaida yake ni mwendo wa kasi, lakini leo zikipita taratibu mbele ya jukwaa kuhakikisha kwamba wananchi wa gatuzi hili la Kitui wanaweza kuziona, kwa kuwa kasi yake wengi huweza kukosa kuziona, husikia tu sauti. Basi Mheshimiwa Rais, kama tunavyoshuhudia upande pia wa kushoto mwa jukwaa, ndege hizi zikipita kwa taratibu kabisa, ndege aina ya Tiger F5, 5 ship big formation. Tuwape makofi marubani wetu wa kivita. Hivi sasa kila rubani akijiondoa katika mfumo huo ili waweze, Mheshimiwa Rais, kutuletea maonyesho ya manuva wao vile hukabiliana na adui ardhini, angani na pia kwenye fuo za bahari. Onyesho la kwanza, Mheshimiwa Rais, aileron roll, onyesho ambalo rubani huyu ataweza kuinua ndege hii takriban digrii 30 kisha kuweza kuizungusha upande wa kushoto. Kisha onyesho la pili, Mheshimiwa Rais, itakuwa ni vertical roll, onyesho ambayo rubani huyu ataweza kuinua ndege hii takriban digrii 45 na pia kuweza kutupa mizunguko ya kushoto pasipo kubadili mkondo wake. Kisha yule atakayefuata atatuletea 4 point roll. Mheshimiwa Rais, kama tunavyoshuhudia kutoka upande wa kushoto, rubani huyu akija kwa kasi kabisa akiweza kuinua pua la ndege kama tunavyoshuhudia na kutupa mizunguko ya kushoto kwa haraka na kwa umaridadi. Tumpe makofi tafadhali. Vertical roll, rubani wetu wa pili pia akiwa tayari kabisa, akija kwa umaridadi na kuinua ndege hiyo juu kabisa na kutupa pia mizunguko ya kushoto pasipo kubadili mkondo wa ndege hii. 4 point roll, rubani huyu akipaa kwa kasi kabisa kuweza kutupa mzunguko wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, kurejesha ndege wima wa kupaa na kuweza kuendelea. Roll off top, rubani huyu atapaa juu kabisa Akifika upeo wa kupaa kama tunavyoshuhudia hivi sasa, kuweza kufika upeo na kulaza ndege chali na kurudi mahali ambapo imeweza kutoka. Rubani wetu watano atatuletea onyesho aileron roll akiwa tayari kabisa upande wa kushoto, akiweza kuinua pua la ndege kwa umaridadi kabisa na kutupa pia mizunguko ya kushoto kwa umaridadi. Tumpe makofi rubani huyo tafadhali. Basi Mheshimiwa Rais, ndege itakayofuata itatuletea onyesho high speed pass, onyesho ambalo ndege hii itapaa kwa kasi zaidi, na hiyo ndio sababu kuu ndege hii huacha sauti yake mbali. Hivyo basi unapoisikia unaposikia sauti ndege huwa imeshapita. Kutoka upande wetu wa kushoto, rubani wetu akiwa tayari kabisa, akija kwa kasi na kwa umaridadi kabisa kuweza kutumbuiza hadhira hii kuu ambayo imejitokeza kwa umaridadi kabisa. Sauti almaarufu Sound of Freedom, ikiwa ni onyesho high speed pass. Tuwape makofi marubani wetu wa ndege za kivita. Ndege hizi zilikuwa chini ya formation lead Luteni Kanali Bwana Kodo. Basi Mheshimiwa Rais, kutufungia maonyesho ya ndege leo hii ni helikopta spesheli aina ya Huey, leo hii ikiwa chini ya crew captain Major Ezekiel Kahindi. Ndege hii ikiwa leo hii imebeba bango lenye ujumbe spesheli kwa Jamhuri ya Kenya na kwako Mheshimiwa Rais linalosema hongera mashujaa 2025. Tuwape makofi marubani wetu kwa ujumla kwa kazi nzuri wanayofanya kuhakikisha kwamba taifa letu liko salama masaa 24. Niombe nimpishe mwenzangu Sergeant Jabiri Banzi aweze kutamatisha vipindi vya kijeshi kwa ujumla.
Asante sana mwenzangu. Mheshimiwa Rais, huo ndio mwisho wa tamasha zetu za kijeshi kwa pamoja, na ningependa kuwashukuru waliofanikisha makala haya: mkuu wa utumishi makao makuu ya majeshi yetu ya ulinzi Meja, bila kumsahau Meja Obuong, Meja Felix Nyoro Karanja, Defense Forces Sergeant Major Warrant Officer 1 Bwana Haji Omar OGW, Army Sergeant Major Warrant Officer 1 Joel Gatibi Murage OGW, CAF Kenya Air Force Sergeant Major Warrant Officer 1 Franco Leparaslachi OGW, pamoja na Kenya Navy Sergeant Major Warrant Officer 1 Adan Musa Abdi OGW. Nimekuwa na wenzangu Senior Sergeant George Kisuya na Koplo Kiti Jefwa. Jina langu ni Sergeant Jabiri Banzi na nitarudisha moja kwa moja hadi kwa mwenzangu kutoka Ikulu Bwana Dan Mwangi aweze kuendelea.
Asante sana mwenzangu Sergeant Jabiri Banzi. Mheshimiwa, kwa kipindi hiki cha pili cha gwaride la wanaskauti ambalo linajumuisha maskauti wa kike na wa kiume, Girl Guides pamoja na St. John's Ambulance. Kutupambia gwaride hili siku ya leo, Mheshimiwa Rais, ni bendi mseto ikijumuisha shule ya upili ya kitaifa St. Anne Muthale Girls pamoja na shule ya ASN Bishop Dan Schools Kitui. Wako chini ya himaya za Parade Commander Drum Major Zanela Wangui pamoja na msaidizi wake June Mutano. Kwa heshima, bendi tupe burudani. Ni gwaride la maskauti wa kike na wa kiume wakiingia uwanjani kutoa heshima zao kwa Mheshimiwa Rais, ikiwa ni makala ya 62 sherehe za Mashujaa, kauli mbiu kawi, ustawi, ushujaa. Walimu wao wa muziki wakiwa ni pamoja na Bi Elizabeth Nduta, George Akiba, Sister Mwaka wa 1910 na hivi leo inajivunia wafuasi milioni 4.3 hapa nchini. Ni mohari kutangaza hapa kwamba mlezi wa wanaskauti wetu ni rais wetu mpendwa Daktari William Samoei Ruto, muungano ambao ni muungano wa kujitolea unaowajenga watoto wetu wa kike na wa kiume. Muungano uliobuniwa mwaka wa 1910 chini ya sheria za Bunge kipengele cha 219. Drum Major Zanela Wangui na msaidizi wake Mutam wakiliongoza bendi hili wanachukua nafasi zao. Mheshimiwa Rais, Chief Scout Professor Jacob Kaimenyi pamoja naye Shujaa Commissioner Victor Dadido wakiwa pamoja nasi. Kikundi cha kwanza, Mheshimiwa Rais, ambacho kinapita na kutoa heshima zao mbele ya lako Mheshimiwa Rais ni Sungura Scout kati ya miaka 6 na 11 wakiwa wamevalia scarf zao rangi ya manjano, kauli mbiu do your best. Tuwapigie makofi tafadhali. Kikundi cha pili miaka 12 hadi 16, kauli mbiu be prepared, wakitoa heshima zao kwa Mheshimiwa Rais. Kikundi cha tatu, Mheshimiwa Rais, wakiwa ni wanamwamba miaka 16 hadi 18, tayari wanapita jukwaa lako kutoa saluti, kutoa heshima zao. Angalia jinsi wanavyopita, kauli mbiu look wide. Kikundi kinachotufungia jamvi hilo ni Jasiri miaka 19 hadi 26, wakiwa tayari wanapita kwenye jukwaa na kutoa heshima zao, kauli mbiu huduma ama ukipenda service. Maadili ya wanaskauti haya yakiwa ni wajibu kwa Mungu, wajibu kwa wengine, wajibu kwa binafsi. Kenya Girl Guides wanafuata pale wakianzishwa na wale watoto wetu wana Rainbow 3 to 6 years wakitoa saluti zao watoto wa chekechea. Wanaofuata ni maarufu Brownie miaka 7 hadi 9 waka kule wa primary, ukipenda shule za msingi, wanapita na kutoa heshima zao. Wana Girl Guides miaka 10 hadi miaka 14 kutoka kule junior secondary, shule zetu za msingi wa juu, wanapita na kutoa heshima zao. Wanaofuata Mheshimiwa Rais ni wana Rangers miaka 15 hadi 18 shule ya upili, wakipita kutoa heshima zao. Wanaofunga jamvi kikundi hicho ni Leaders miaka 19 hadi 35, ili kuwapa nafasi wana St. John's Ambulance. Wanaopita sasa kwenye jukwaa la Rais ni wana St. Ambulance. Mheshimiwa Rais, hiki kikundi kilianza mwaka wa 1923 ikiwa na malengo ya kufunza na kusaidia wananchi kwenye majanga ya dharura, wakipeana huduma ya kwanza kwa umma. St. John's Ambulance wanatoa